Nyinyi wenye migogoro, migogoro yenu ni ya muda mrefu sana, na hiyo migogoro haijaisha, na hata nyinyi wenyewe mkiangalia haina dalili ya kuisha leo wala kesho. Uongo kweli? Mnajua kwa sababu gani? Mnaowaamini kwamba ndio wanawasaidia kwenda kutatua migogoro ndio wanaochochea migogoro hiyo, na wanachochea makusudi ili waendelee kuishi kwa kutumia migogoro hiyo. Ndio maana kunaibuka kila siku, sijui wanasheria, ofisi ya mwanasheria, sijui ofisi ya nani ya kutetea, wanapita kukusanya fedha kwenu kwa sura ya kwamba wanakwenda kushughulikia migogoro hiyo. Kila siku wanajifanya wana safari, mara wanakwenda kumwona waziri Dodoma, mara sio wanakwenda kumwona nani wapi. Hao ni wezi, msiwape hizo fedha, msiwape. Maana sio wanapita kwenye maboma huko wanakusanya fedha, na nyinyi mnatoa kila nyumba 100,000, kila nyumba 300,000. Mnampa sijui mwanasheria anaenda kwenda Dodoma sijui kuonana na nani sijui aende kusolve kesi. Mbona tangu waanze kuzunguka miaka yote mpaka leo migogoro yenu haijaisha? Migogoro imeisha haijaisha? Eh? Nauliza, migogoro imeisha haijaisha? Na pesa mnawapa hamwapi? Wanawaibia, msiwape tena. Wakija muambie hatutaki. Wewe umeshindwa kutatua mgogoro huu. Wasiwape maelezo mengi, ni wezi kama wezi wengine hao. Na msikubali kuwapa pesa. Mnapowapa pesa ndivyo wanavyoendelea kuchochea migogoro yenu, kwa sababu akifanya kazi mgogoro ule ukiisha, atapata wapi pesa tena? Kwa hiyo lazima achochee mgogoro uendelee kila siku, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, ili aendelee kupata fedha.